Basi tumuombe Mungu. Adonai, Yehova Tisedeki, Yehova Naka, Yehova Yile, Yehova Lafeka Lafa. Wakati umefika wasio watoto wako katika usiku wa leo, kwa dakika hizi chache tunahitaji utujaze nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini kwa dakika hizi chache tunahitaji uwepo wako katika mkutano huu. Kwa dakika hizi chache tunakuhitaji utufundishe, kwani tumekuomba tu kupitia jina lake Yesu Kristo, yeye yule jana, leo, hata milele. Semeni wote amen. Tumekuwa na mfululizo wa masomo kwa dakika hizi chache. Jana tumekuwa na mfululizo wa masomo mbalimbali ya afya, tukaona vitu mbalimbali kwa siku ya jana. Kwa dakika hizi chache nataka niwakumbushie kidogo yale ambayo yalitokea jana. Tuliona kwamba hao waanzisha madawa walizungumza kuhusiana unaweza kutumia chakula kama dawa yako au dawa ikawa chakula. Tuliona jana, tukaona jinsi gani mama magonjwa mengine tuliona jana. Nikwambia utumbo mkubwa ni sawa na urefu wako mara moja, lakini utumbo mwembamba Ni sawa na urefu wako mara 8. Utumbo mwembamba. Tuliona jana nikamwambia utumbo uliomo ndani huu, utumbo mwembamba uliomo ndani huu ni sawa na urefu wako mara 8, lakini utumbo mpana ni sawa na urefu wako mara 1. Yaani ukijikunjua hapa, hebu simama, simama mtoto wewe, simama. Moja simama. Mtu yote asimame tu. Hata mzima yote anasimama. Simama hapa kidogo. Simama. Unaona huyu urefu wake huyu, utumbo wake huu mkubwa huu ni sawa na urefu wake akiutoa hapa chini mpaka kwa juu, urefu wake mara moja. Lakini utumbo huu ulioko ndani uliojiviringa huo ni sawa na urefu wake mara 8. Yaani ukimjumlisha huyu urefu wake mara 8. Tukaona jana, kaa, Mungu akubariki. Tukaona jana vitu mbalimbali vinavyosababisha shida katika utumbo, tukaona vitu mbalimbali ambavyo vinaathiri watu, tukaambia maji ya kutosha. Watu hawanywi maji. Watu hawanywi maji. Tukaona jana hata vinyesi jinsi vilivyo ndani mle, unakuta kuna vitu vimeshonana mle ndani, cha tokea juzi na cha jana kimo kimo. Sasa watu wanapata shida nyingi kwa sababu ya hivyo. Nikamwambia jana tukawaambia kuhusiana na hii shida, nikamwambia vinyesi vinakuwa ndani vinakuwa hivi. Nikaonyesha jana kinyesi kinakuwa kinaundwa na chumvi chumvi, nyuzi nyuzi, protini, mafuta mafuta kidogo, alafu na bakteria ambao wamekufa kufa. Jana nikawafundisha kitu kama hicho. Nikaonyesha jinsi watu wanavyotofautiana wanapoenda chooni. Kuna watu ambao wakienda chooni wanapata shida kama hizi. Akienda akajitahidi sana kiachia anapata kale kama mavi vya mbuzi vile kidogo. Yaani kawaambia. Alafu ana maumivu, mwingine anatafuta miti anakuangua. Anakuangua. Nikamwambia hizi ni shida mbalimbali. Au nikamwambia kuna hivi vingine ambavyo vinakuwa vinatoa milio mbalimbali na vitu mbalimbali, unakuwa unajikalia, unasikia maumivu, unalia tu wenyewe umo chooni. Nikamwambia kuna wengine wanaogopa hata kwenda kwenye choo za ndani wakiwa ugenini, wanauliza jamani, hivi kuna choo ya nje kweli? Kwa sababu anajua hali yake inakuwa tete. Sasa hiyo ni kwa sababu gani? Mungu hataki tuteseke vitu kama hivyo. Nikaonesha jana vitu kama hivi. Toa summary kidogo hapa. Nikaonesha utumbo jinsi ulivyo unavyofanya kazi. Nikamwambia magonjwa mengine ambayo yanatokana hivi ni shida kwa sababu ya uzito kama huu, uzito uliozidi, matumbo yanaongezeka, unaongezea utumbo wako mkubwa, shida. Nikamwambia jana hapa. Tukaenda mbali tukaona hawa watu wanaokula vitu kama hivyo, tukaona huyu mtu yuko busy sana, sijui ni AYC nani, hiyo msosi wote huu ni wa kwake, mahindi hapo ya kupikwa nini, kila kitu pale. Kaonesha vitu kama hivi. Nikamwambia hii shida waga wengi inatokana kwa sababu ya ulaji, vitu kama hivi vya ulaji, vitu vya ulaji inawaathiri watu wengi. Kama huyu mtu anakula peke yake hicho chakula peke yake, unaharibu utumbo. Watu wengi wanapata kansa za utumbo. Ukisikia mtu ana shida ya utumbo ni kwa sababu ya ulaji mbaya. Biblia inasema tuwe na kiasi, sio kila kitu ni chakula. Kanuni zinazotawala mbinguni ni kanuni ya afya pia. Kwa nini Mungu anawaambia mambo ya Walawi 11, anasema vyakula hivi mtakula, vyakula vingine msile? Kwa nini? Lazima tufuatilie kanuni za afya. Nikaonyesha vitu kama hivi, watu wanakula mtu hizo pleti tatu, yeye anazifuta tu mwenyewe. Madhara ya vyakula. Nikaonyesha unene uliozidi, vitu kama hivyo, unene uliozidi, unene uliozidi. Nikaonyesha unene uliozidi, vitu kama hivyo, lakini sikuonyesha nikawaambia nitawaonesha hata clip ya video kama nikiweza kuipata mapema. Clip ya video ambayo watu wanakula bana. Yaani kuna watu kwa kula vibaya wanapata shida katika miili yao, inakuwa shida. Hebu nataka niwawekee hii kwanza kidogo, muone jinsi watu ambavyo wanakula vibaya. Watu wanavyokula vibaya. Nataka niwaoneshe watu wanavyokula vibaya hapa kidogo. Muone watu wanavyokula vibaya. Muone watu wanavyokula vibaya.
Nikawaahidi nitawaonesha watu wanakula vibaya, hata inasikitisha. Kama inaonekana sijui. Okay. Yes. Haya. Ona hiyo sasa. Ulaji mbaya. Hilo hivyo vitu. Hey. Kuna watu wanakula hivi hapa kambini eti. Kuna watu wanakula hivi kambini eti. Kwa kawaida binadamu atakuwa atafuna angalau mara 70 hivi. Atafune. Watu wengine hapa kikiweka tu mdomoni hapo hata bila kutafuna. Ona huyu. Ulaji mbaya. Mungu hapendi. Tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi. Mnataka mtamani muhamie hivi. Mbona? Oh, mnaona? Ulaji usiofaa. Mungu hapendi ulaji wa namna hii. Haya, uone sasa. Sasa huyo ni baba yako saa nyingine sasa nyumbani baba yako au mama anakula hivyo. Tunaharibu matumbo yetu. Ngoja uone anavyodumbukiza hilo. Mboga kidogo, hata balance diet yenyewe afanyi. Oh, ona yote hiyo. Kwa ulaji unaleta shida, magonjwa mbalimbali, unene uliopindukia, vitu kama hivyo. Hii ni familia. Huyu mtu alikuwa na kilo mingi sana. Na kilo kama za nani, za ng'ombe, mtu mmoja. No. Kwa lazima watu wafundishike. Hivi ukiwa kufikia hatua hii ni mbaya. Ndio maana mpango wa Mungu ni kuturejesha katika afya zetu. Tuwe na afya nzuri, tuwe na afya nzuri. Napatia sama kidogo, huyu ni mtu mnene. Napoingia katika somo, napotaka niendelee pale ambapo tulishia. Wote hao wanene. Ni shida. Wanaenda kununua mayai manini. Ona huyu. Mshakutana na mtu hivi. Ulaji unaofaa, huyo ana shida. Usije kufikiri furahia hata ndoa yake. Ukiona mzee kitambi kimeanza kuja kuja kimekuwa ni hivi, usifikiri anafurahia. Kuna shida, kuna shida. Lazima mcontrol chakula chenu. Kwa hiyo mimi nataka niingie katika somo, tuendelee. Tuendelee pale tulipoishia. Tuendelee. Yes. Tuendelee pale pale ambapo tunaendelea. Kwa hiyo kuna ulaji ambao usiofaa, ulaji usiofaa unaleta shida nyingi katika na maumivu mengi, na maumivu mengi. Hasa angalia mtu ambaye hivi shape gani hapa ni nzuri? Je, ni ya kwanza au ni ya kwanza, ya pili au ya mwisho? Ah, normal. Okay, Mungu abariki sana. Ndivyo unavyotakiwa kuwa. Tena flat tu, eh? Hamna stress. Kautumbo wako vizuri tu. Muda ukifika kutoa toa, unakula lakini watu nimwambia aje, usipoenda haja kwa siku mara mbili na unakula, kuna shida. Au ukapitisha, kuna shida na umekula chakula. Bado useme umefunga. Na wengine hapa wanafunga tofauti. Kuwafundisha, hawatakufundiisha ufungaji gani mzuri. Kufunga ni dawa, ni tiba. Kufunga ni tiba. Kufunga ni tiba. Unaona utumbo wa mtu ambaye anakuwa na shida kama hizo. Hasa kuna watu ambao wakienda uani wanakaa staili fulani hivi.
Nataka nije hapa. Kuna stage fulani ambao watu wanaenda chooni. Stage niwaambia, kuna stage ambayo chooni ukienda iko good. Yaani tu wewe unaenda chooni umekaa hivi na gazeti lako unasoma hivi. Umekaa hivi. Hiyo sio, jikunje baba. Jikunje sentimita 35. Kama si unaleta shida. Huu ndio ukaaji mzuri ambao nilikuwa nazungumzia. Huu. Achana huu ukaaji. Unaona chooni afu unakaa wima, unapata shida. Watu wengi wanapata kansa za utumbo kwa sababu ya hivyo. Wanawake wanapata shida ya mkojo na kutoka unauma. Wakati mwingine unakuwa unapata shida ya mkojo, unakuwa unatoka kidogo kidogo kwa sababu unasukuma ile nanili kwa nyuma, njia ya mkojo unasukuma. Hizi ni stage za kansa za utumbo. Hii stage ya kwanza, stage ya pili, mpaka stage ya mwisho ya kansa ya utumbo. Na utumbo unaprotectiwa na nimwambia zile tezi katika mwili. Zipo tezi ambazo zina protect mwili. Yaani nilikuwa nawaambia vitu kama hivi. Kwa hiyo unaona mwana mama akiwa na uchafu mwingi katika tumbo lake, anasukuma mkojo unatoka kidogo kidogo, unakuwa na kinyesi kingi. Kwa hiyo jitahidini watu wa Mungu, mflash katika mwili wenu uwe vizuri. Watu waambie vitu ambavyo vitawasaidia kuflash, unavyo flash mwili wenu. Hii ni good ili usije ukaathirika katika mwili wako. Kwa hiyo hii ni unaona mtu ambaye utumbo wake uko mchafu unakuwa hivi. Ukimsikia mtu ana bawasiri niwaambia mang'ondi kwa sababu ya hii shida. Bawasiri kwa sababu amefunga choo, haendi vizuri chooni. Haendi vizuri chooni. Haendi vizuri chooni. Kwa lazima tuflash mwili, tumia juisi mbalimbali. Kuna juisi ya juisi za nanasi kama nilivyowafundisha, juisi za karoti. Karoti ina seli ya jicho. Seli ya jicho iko katika karoti. Kila karoti sana inakusaidia kwenye macho. Japokuwa mtu mwenye shida ya macho unaweza kutumia asali ambayo haijachakachuliwa, asali mbichi. Yaani mtu ana shida ya macho anafanya anapikicha kabisa, anapikicha inakuwa ni mekundu. Unachukua tone moja la asali unadondosha kwenye jicho lake, moja moja. Sikiliza, unapotibu masikio, kama una sikio moja linauma, usitibu moja, tibu yote mawili. Nitawaambia mtibu nini masikio. Kwa mfano, mtu ana shida ya macho moja, tibu yote. Mwekea asali jicho moja, jicho moja. Usiku uchukue maasali ambayo yamechakachuliwa, yamewekewa sukari, mengine yamewekewa maji. Ukinyanyua hivi, ukifanya inakatika katika. Asali nzuri, ukinyanyua ukipima unakuta haikatiki. Hiyo ni asali nzuri. Au jaribisha kiberiti, chukua kiberiti, washa, alafu chovya pale. Umeelewa? Unaona maji, yani kama maji fyu. Unajua hiyo imetoa maji. Lakini asali nzuri hata ukiweka pale inawaka, inawaka kwenye kijiti ya kiberiti. Asali nzuri. Tumieni hizi mboga mboga na vitu mbalimbali vya kusaidia. Nimwambia kwenye macho weka asali, sawa? Kuna masikio ambayo yanauma. Masikio yanauma. Mtu ana shida ya masikio anashangaa anafanya tu hivi. Sikiliza, ukiwa na mtoto kwa masikio unaweza kutumia nyingine simple. Ukichukua kijiko chako kidogo, alafu ukaweka kichumvi kidogo tu, alafu katone kamoja, tone moja, tone moja, unakuwa vizuri. Kwa masikio yoyote yanayouma pia unasaidia hivyo. Kwa masikio ambayo yanauma, chumvi kidogo. Au kama una kitunguu saumu, ukichukua kitunguu saumu punje mbili, alafu ukachukua vimaji kidogo, ukachanganya vizuri visafi, ukachanga, ukaponda kitunguu saumu punje mbili, alafu ukatwanga twanga, ukaweka kwenye kijiko chako, ukakoroga, ukaacha dakika 5, alafu baadaye ukapangusa kidogo hivi, ukachukua vimaji, usiweke vile vimachembe chembe, alafu unadondosha kwenye sikio moja mbili, unaweka hivi moja, unakaa dakika 10 ili isimwagike unapohamisha pengine. Unaweka pia moja mbili, weka tone mbili mbili, moja mbili mbili. Na mtoto ni hivyo hivyo, masikio hutaugua tena. Amen. Ndio hivyo. Kuna wengine hapa wakiumwa kichwa, wakiumwa vichwa wanahangaika kweli. Ukisikia mtu kichwa kinauma, shida sio kichwa. Wakati mwingine watu wamekuwa hawajanywa maji ya kutosha, hawaendi chooni vizuri. Ukisikia kichwa kinauma, maana yake nini? Maana yake kuna mkauko wa damu katika kichwa chake. Yaani kuna sehemu damu ya oksijeni haitembei vizuri kwa sababu ya uchache wa maji au damu kwenye kichwa.
Damu yenye oksijeni. Maana damu yake, unajua mtu ambaye hamalizi glasi 8 kwa siku au 6, kama ni mtu mzima, damu yake inakuwa chache kwa sababu maji ndio inafanya kutengeneza damu yako. Sasa kichwa kinasikia kinauma hivi, kinagonga kabisa. Kuna stage ile ya kuiwe, kuna migraine na vitu vingi hivyo siwezi kaeleza. Unasikia kichwa kinagonga mbele kabisa hapa. Etee Panadol, sikia tunafundisha vitu vyepesi. Naambia kitu chepesi. Ukisikia mtu kichwa kinauma, hiyo ni indicator ya mwili, jamani, kuna shida huko, tumepungukiwa. Tumepungukiwa. Unafanya nini? Unachukua vidole vyako hivi, vidole vyako. Alafu ukishachukua vidole vyako unafanya masaji pale kule kichwa kinapouma. Fanya masaji. Test tu za leo, ukisikia kichwa kinauma, fanya tu hivyo. Unafanyia masaji mtu. Fanyia masaji pale panapouma au zungusha kichwa chote, masaji tu kidogo. Dakika 3, 4, 5 kichwa kimepoa. Kwa vidole vyako tu. Unaruhusu damu ya oksijeni itembee pale kwenye kichwa, itengeneze dawa, kwa sababu damu ya oksijeni ni painkiller, yani ni kipunguza maumivu katika mwili wa binadamu. Amen. Mungu alitoa zawadi katika mwili wetu. Ulijitibu mwenyewe. Tukiwa kichwa, kikicha, fanya masaji. Nitafundisha, kuna watu hapa wamekaa kwenye ndoa miaka 20, hawajawahi kufanyiana masaji na yeye na mume wake. Jamani, fanyeni masaji. Hivi mnajua kufanya masaji nyie? Ndio kuwafundisha siku moja hapa. Fanyeni masaji. Masaji inafua, ni nzuri. Nitawaambia kwenye Biblia watu walifanya masaji wakawa vizuri kabisa katika miili yao. Kwa hiyo hivyo, ninako hapo ku cleanse mwili kwa dakika chache. Vyakula vya mboga mboga, kutumia vyakula vya mboga mboga, matunda na vitu mbalimbali. Mungu anapenda hivi vyakula. Hivi vyakula ni vizuri. Mboga za jamii ya mikunde na nafaka mbalimbali. Hivi vyakula hivi vina cleanse koloni yako, tumbo wako unakuwa vizuri, unakuwa vizuri, unakuwa vizuri. Okra hii ni nini? Bamia. Bamia hiyo ina faida nyingi katika mwili. Pineapple hiyo, nanasi niwaambie ina faida nyingi katika mwili. Inasaidia vitu vingi. Kuna beetroot, beetroot imesha ile tunda hii. Inaitwa beetroot. Licha ya kuongeza damu kama imepungua, lakini pia inasaidia. Na ndizi pia inasaidia vitu vingi katika mwili. Hivi vinasaidia katika kucleanse mwili wako uwe vizuri. Ndio makusudi ya Mungu. Ndio makusudi ya Mungu. Kwa hiyo hivi vitu vinasaidia. Hivi vitu vinasaidia. Hii ni kitu inasaidia pia katika utumbo wako vizuri. Kwa vizuri. Hii ni guava, hii ni mpera kwa Kiswahili. Inaitwa mpera. Mpera ni dawa pia imetengenezwa kusaidia wale ambao wana shida za maumivu. Homoni zao zime imbalance. Nitaonyesha hapa, nimekumbuka kwa nitaenda kwenye somo lingine pale. Nitaonyesha homoni zime balance, zime imbalance, zimetofautiana za sana sana za wanawake. Unashangaa unapitisha mgeni wa mwezi. Mgeni unapitisha umuone wakati mwingine. Majani yake ukiachukua hayo alafu ukachemsha kwenye maji. Maji ukachemsha kwanza, alafu ukachukua majani ndio ukadumbukiza dakika 5 ukaepua. Usiyechemshe watu wengine, hawataka kuchemsha dawa wanaweka umo nusu saa nzima, si saa moja, hapana. Kitaalamu unachukua maji unachemsha, na hapo mko wataalamu saa hizi. Unaweka kidogo maji au majani, alafu unakunywa sasa. Glasi moja asubuhi, mchana, jioni. Hormone imbalance ina balance vizuri, homoni zako zinakuwa vizuri. Hii guava nisaidia sana vitu vingi, nisaidia kwa mwili. Kwa hiyo uamuzi wako lazima uzingatie vitu kama hivyo. Itakusaidia sana. Itakusaidia sana katika maisha yako na kwa maisha yangu pia. Kwa hiyo kwa dakika hizi ambazo zimesalia, nadhani muda wangu umekwisha. Muda wangu umekwisha. Na sitaki niwafanye muondoke hapo usiku, umeenda sana. Nataka tu niwaage, lakini kesho tutakuwa na mada fulani hapa ambayo tutakuwa na mada inaitwa magonjwa sugu. Magonjwa sugu na mtindo wa maisha. Kesho tutakuwa na mada hiyo. Jinsi gani itakuwa ni mada hii kesho. Tutashughulika na magonjwa sugu. Tutaona kesho magonjwa sugu na mtindo wa maisha hiyo. Hii tutajifunza kesho. Kwa hiyo lazima tuje na tuone hii mada hii kwa siku ya kesho. Magonjwa sugu, mtindo wa maisha Uzito unaofaa, ulaji unaofaa, mazoezi, madhara ya mtindo mbaya wa maisha. Tutajifunza kesho tuone. Tutaona jinsi watu wanavyotumia vitu vibaya ambavyo vinaathiri mwili wao. Watu wanalalamika hapa. Kesho tutakuja kuona hii. Tutakuja kuona hii kwa sababu ya muda wetu umetuacha. Kwa hiyo kesho tutaona shida za moyo. Tutaona shida za moyo, magonjwa ya muda mrefu, uhitaji dawa za kila mara. Watu wengi wanatumia dawa hapa, tunashangaa. Mtu anaambiwa asubuhi na jioni anakunywa dawa. Kila siku kutumia dawa. Nataka kupitia kambi hili watu waje kuacha madawa madawa. Amen. Tamani watu waache madawa madawa. Ndio Mungu anachopenda. Mungu anapenda watu waache madawa madawa ya kutumia kila wakati, kila wakati. Tubadilishe mtindo wa maisha. Magonjwa haya ni kama yafuatayo: shinikizo la juu ya damu, kisukari, magonjwa ya moyo, saratani, magonjwa ya figo na vitu vingine kama moyo, tutaangalia figo na vitu mbalimbali, shida za uzazi tutaangalia. Unajua Uganda kila siku wanakufa watu 200 kwa kansa peke yake. Kwa kansa. Lakini kwa sababu gani? Watu wengine wanatumia vitu kama hivi. Kwa wanawake wanajua hivi vitu hivi parabens. Wanajua wanavyovitumia vitu kama hivi. Sio kansa. Shida kama za katika mwili. Kwa hiyo nadhani tutaangalia kansa watu wanapataje na mtindo gani wa maisha ambao unafaa. Kwa hiyo katika usiku wa leo mimi napenda kuwaaga. Tukutane kwa siku ya kesho pia, ambapo Mungu naamini amekusudia kwa siku ya kesho. Kila mtu hapa asiwe kama jinsi alivyo. Jana tamani wiki hii, wewe niwaambie, wiki hii sio wiki ya kawaida. Mungu ana makusudi na kila mtu aliyoko mahali hapa, na anataka kufanya kitu kwa ajili ya maisha yake. Basi natamani kusema hivi, Mungu anafahamu changamoto zetu katika maisha yetu. Mungu anafahamu kile tunachopitia, Mungu anafahamu. Unajua, ninakumbusha tu dakika moja. Nataka niseme hivi kwa dakika hii moja. Tunafahamu kwamba Yesu anakuja mara ya pili. Na kanisa la Waadventista ndilo kanisa ambalo linatangaza ujumbe wa mwisho wa kufungwa historia ya dunia. Kuna watu ambao wanateseka kwa magonjwa mabaya, wanatamani dakika 5 wapate kumuona Yesu. Mungu anakuhitaji wewe mahali hapa upate kujua sayansi ambayo itakusaidia sasa hivi na baadaye pia. Kwa sababu leo muda umeenda sana, tumejifunza, muda uko umeenda sana. Nataka tu niishie hapa niwaambie kwamba hivi, wakati unapokuwepo mahali hapa kuna watu wanateseka kwenye familia zao. Kuna watu ambao kwenye familia zao wanateseka, wanaumia kwa kipigo kila siku. Dunia yetu iko wapi? Tafakari, napenda kusema tutaka tuombe, tutakaponyanyua ujue kwamba kuna kitu fulani ambacho Mungu anahitaji katika usiku wa leo. Kuna watu wanateseka na magonjwa, lakini wengine wanateseka na njaa za kutisha. Njaa za kutisha. Kuna watu wanateseka na njaa za kutisha. Kuna watu ambao wanajinyonga kwa sababu ya misongo ya mawazo. Misongo ya mawazo, wanajinyonga. Watu wengine wanaumia, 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 hawana hata maji ya kutumia, hawana. Sikilizeni watu wa Mungu kwamba Mungu kuwapo mahali hapa, Mungu anakupenda. Amen. Sikilizeni, tuko mahali hapa ili tupate nguvu, ili Mungu kila mtu aliyeko mahali hapa apate kubariki. Ndio makusudi ya Mungu katika usiku wa leo. Usiku wote ni usiku ni wa tofauti. Usiku wa vitu vingi huwa vinatembea. Usiku ni wakati wa kubarikiwa. Kwa hiyo kwa sababu sitaki kupitisha muda sana, na waga nazingatia muda. Sitaki kuongea mengi sana. Niambie hivi, nitaonyesha vitu vingi. Tutajifunza vitu vingi katika wiki hii. Hata bado sijisikia kama nimefundisha kitu chochote hapa. Bado. Lakini nadhani kesho mchana pia tutakuwa na program kama hizi. Mchana na jioni tutakuwa na program kama hizi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mchungaji wetu, mchungaji anapanga jinsi gani mchana pia tunajifunza, alafu muulize na maswali. Kuna watu hapa na maswali mengi sana. Natamani mtu aniulize maswali kupitia mjue vitu vingi sana. Natamani vitu vingine vitoke kwenu. Yaani niambie alafu niwajibu. Basi tusimame tupate kuomba katika usiku wa leo.
Tunaenda kuomba kwa sababu tunaenda kulala. Mungu anafahamu kile ambacho ni hitaji lako katika maisha yako. Biblia inatufundisha vitu vingi. Kwa kabla hatujaenda kuomba, natamani useme na Mungu kwa dakika moja, kwa dakika moja tu. Dakika moja, uongee na Mungu kwa dakika moja. Alafu mwambie Mungu hitaji lako kwa wiki hili, lakini mwambie Mungu kwa sababu yuko mahali hapa. Popote ambapo wawili au watatu wamekusanyika, Mungu huwa yuko katikati. Yaani hiyo mtambue, yuko mahali hapa. Kwa hiyo kwa dakika hizi chache, kwa dakika hizi mbili, natamani useme na Mungu kwa dakika moja. Kwa dakika nyingine sekunde tutamwambia Mungu. Na mimi napokuja kuomba, uombe, endelea kuomba kimoyomoyo pia. Tamani Mungu akuguse katika afya yako, lakini pia kuna watu ambao ni wagonjwa mahali hapa. Wanaumwa miguu, magoti, moyo, kisukari na vitu mbalimbali, kansa, kuna wengine na nini. Usiku wa leo utakuwa uponyaji wako. Kwa hiyo omba kwa imani. Omba kwa imani. Na tutamuita yeye ambaye ni daktari. Sisi tunafanya, lakini ndo daktari yuko mbinguni. Tuombe kwa dakika hii moja. Sema na Mungu, alafu mwambie hitaji la moyo wako katika usiku wa leo.